Bwana mnyama ametinga hatua ya fainali. Bwana mnyama Simba ametinga hatua ya fainali kutokea pale South Africa. Tuko na mwamba GB 68, ni mwana furaha kweli kweli. Tumsikie anasema nini. Kwema ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Hongera kwanza.
E bwana, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa mara ya kwanza nimeishuhudia Simba sawa ikitinga fainali kwa mara ya pili. Umeelewa eh? Sio ya kwanza, hii ni ya pili. Maana walikuwa wanasema kwamba wao ndio timu ya kwanza kucheza fainali. Sawa, ukanda wa East Africa huu. Sasa tumewaonyesha, ndio maana nikamwambia Simba ni materialist team. Yaani ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Kwa hiyo wao walikuwa wanachonga, wanaona fainali ni kitu kikubwa sana ya shirikisho. Tayari Simba imeshatinga tu hatua ya fainali sasa.
Bwana, goli la Jean Charles Ahoua alipigiwa kelele kweli kweli kule Zanzibar. Lile lile goli limepeleka hatua ya fainali. Unawaambia nini waliokuwa na mbezi?
Niliwaambia wana Simba, kuleni mtori nyama mtazikuta chini. Huyu Jinchani huyu mnampigia kelele sasa hivi. Kwanza ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi katika vikosi vya kafu vote kila wiki lazima aingie. Kwa hiyo msisikilize propaganda za wananchi vyula vyulani. Kazi yao ni kupiga kelele na kuvibeza vitu vya Simba. Lakini wewe mwenyewe umeshuhudia Jean Charles Ahoua leo uwanja mzima anazunguka mpaka mwisho mwalimu akamwonea huruma akaamua bora mtoe. Sawa, kutokana na mbinu alizozitumia Profesa Fadlu Davids akaamua aingize mabeki kwenda kuzuia, sawa, goli lisije likafanya nini likapatikana, na kweli mwalimu alifanikiwa.
Walimbeza sana kocha Fadlu Davids, amepeleka hatua ya nusu fainali, sasa amepeleka hatua ya fainali. Kuingia kwake Simba wengi walibeza kwamba hajawahi kuwa kocha mkuu. Nini cha kusema kwa hapo?
Niliwaambia Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za walimu. Regardless mwalimu anakuja Simba ana CV aina gani. Kikubwa mwalimu anaangaliwa kwamba uwezo wake ni mkubwa, profile yake sawa inambeba, elimu aliyokuwa nayo inamtosheleza. Na ndio maana nikawaambia Fadlu Davids ni mwalimu ambaye alishawahi kucheza fainali akiwa katika benchi la ufundi la Orlando Pirates. Na sasa hivi ameipeleka Simba hatua ya fainali. Na South Africa anaijua. Na niliwaambia kwamba nyinyi mnasema goli moja ni dogo. Wewe uliweza kulitafuta goli moja? Umeona mnyama alivyolilinda goli moja. Kwa hiyo goli moja la Jean Charles Ahoua ndilo lilotupeleka fainali kwa leo.
Maana ukiambiwa kuhusu VAR, wewe kama mwana Simba ina umuhimu?
VAR ina umuhimu. Yaani ina umuhimu mkubwa. VAR ina umuhimu mkubwa kwa sababu timu za South Africa zimezoea sana kupendelewa na VAR. Nadhani wewe mwenyewe uliangalia mechi za nusu finali za klabu bingwa. Mamelodi National Rally alipata goli mbili, lakini zote zilikataliwa na VAR. Sawa, nani ya Pyramids walipata goli mbili na Orlando, zote zilikataliwa na VAR. Na wao leo wamepata goli, ni timu ya South Africa. VAR imekataa kwa sababu yule mchezaji tayari alikuwa yule mzungu ameshazidi na yeye amehusika katika kutoa nini, kutoa assist. Kwa hiyo VAR ina umuhimu mkubwa sana.
Iendelee mwamba. Nimeona pale mlipopata ile penalti, Kibu alivyoangushwa ile kwanza. Tuanzie pale, alisukumwa kweli mwamba?
Pale Kibu alisukuma kweli. Yule jamaa alipeleka mkono akamsukuma. Anakuwa mchezaji anapokuwa katika spidi kubwa, ukimgusa tu lazima utampoteza nini direction. Kweli alimgusa na hata chini angalia Kibu wakati anataka kupiga ule mpira, yule jamaa aliutanguliza mguu wake. Kwa hiyo mguu wa Kibu ukaenda kugonga kwenye mguu wa nani? Mguu wa yule jamaa. Lakini kwa sababu ya home advantage, walipewa ile advantage, VAR ikatumika, wakafanya nini? Wakapona katika ile nini, ile penalty. Na penalty ya Simba Karabu Show, ule mpira ulimgonga kwenye mbavu. VAR nayo iliamua kwamba hiyo sio nini, sio penalty. Na hata goli ilikuwa offside, VAR imeamua kwamba hilo sio nini, sio goli. Hapa ndio ujue umuhimu wa nini viongozi wa Simba. Sawa na Simba yenyewe, Simba ni kubwa. Huwezi ukaionea Simba kipumbavu kwa sababu Simba sasa hivi iko ndani ya tano bora ya nini? Tano bora ya kafu, na sasa hivi tunaitafuta namba 3 sasa hivi.
Bana mwamba, tumzungumzie Fadlu Davids kwa ufupi zaidi. Unamwona akichukua kombe hili la shirikisho barani Afrika?
Kutokana na mbinu alizokuwa nazo na benchi lake la ufundi na ushirikiano na wachezaji na viongozi. Yaani timu nzima ya Simba yote iko coordination. Tuko kitu kimoja na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kuanzia mashabiki, sawa eh? Ili uwe na timu bora lazima uwe na mashabiki bora kama wa Simba. Lazima uwe na uongozi bora kama wa Simba. Lazima uwe na benchi la ufundi bora na lazima uwe na kikosi bora. Kwa hiyo vitu vyote vinne vimekamilika. Kombe hili Fadlu Davids analileta.
Mwamba, kati ya RS Berkane CS Constantine, baadaye matokeo yataamua. Huna unayemhofia hapa?
Berkane si hatumhofi, yule ni Mwarabu mwenzie. Wajua Waarabu wakikutana wana aina yao ya mpira wanaofanya nini? Wanaocheza. Hawawezi wakakutana na Simba waleti nyumbani pale amfunge Simba goli 4. Kwa sababu RS Berkane anaijua Simba. Timu za Morocco zote zinaijua Simba. Wydad Casablanca anaijua Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Morocco si ni nyumbani. Tutakwenda Morocco, tulishacheza Morocco pale Mohamed wa tano na Wydad Casablanca robo finali. Uwanja ule dakika 10 tu alishangilia. Muda uliobakia uligeuka msikiti ule uwanja, wakawa wanaomba dua tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba.
RS Berkane alimpiga mpinzani wako Stellenbosch goli 8, 5 nyumbani, 3 akampigia pale pale South Africa. Wewe umemfunga goli 1, humhofii kwa hilo pia Mwamba?
Game approach ya game za makundi na game approach ya nusu finali ni vitu viwili tofauti. Kila hatua inavyozidi kuongezeka, timu inazidi kubadilika na inacheza kwa game plan. Wanacheza kwa mbinu nyingi. Nakupa mfano mmoja, wakati Enyimba anachukua kombe kwa mara ya pili, kwa mara ya kwanza alikutana na National kwenye makundi, alifungwa goli 6-0. Lakini akaja kucheza naye finali, National alipigwa goli 2, Nigeria akaenda akatoa sare ya 1-1. Kwa hiyo Enyimba akachukua kikombe. Kwa hiyo hilo lisikupe tatizo. Game approach ya makundi na game approach ya nusu finali ni vitu viwili tofauti.
Kwa maneno yako umuogopi yeyote, unamhitaji yeyote?
Yoyote kati ya klabu Constantine sawa, ambaye alishakutana na Simba kwenye makundi na hata RS Berkane, hatumuogopi yoyote, kwa sababu ukanda wa unafu tumeingia mpaka sasa hivi tushacheza na timu tatu kwenye haya mashindano sawa, na zote tumezipiga. Tumeipiga SS Faction nje ndani, tumeipiga klabu Constantine na tumwapiga vile vile nani? Tumwapiga Al Masry, tumemtoa kwenye nini mchezo ambaye anatoka kwenye ligi namba 1. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kati ya hawa ukanda wa kaskazini, sisi hatuna mashaka nao, Simba tuko vizuri.
Mwamba Ahmed Ally alitamba kweli kweli, na wakati anaondoka airport alisema Simba anakwenda fainali. Maneno yake yametimia. Unamwambia nini Mwamba?
Ahmed Ally mimi nampongeza sana. Kwanza ni msemaji ambaye alipitia magumu, aliyepitia vitu vikali sana ndani ya Simba, tofauti na wasemaji wa upande wa pili. Wameingia Yanga, wamekuta Yanga inafanya mazuri kama vile Ally Kamwe kaingia kaikuta Yanga tayari na ubingwa mmoja. Sawa, Yanga inafanya vizuri, ina timu bora. Lakini Ahmed Ally ameingia ameikuta Simba inajengwa. Si umeelewa? Kitendo cha Simba kujengwa, Ahmed Ally akuambulia hata kombe moja, lakini Ahmed Ally anakuja kulishika kombe la nini? Kombe la kafu sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo Ahmed Ally pamoja na Simba kupitia magumu, lakini alikuwa na uwezo wa kuwaweka pamoja mashabiki wa Simba, kuwatuliza viongozi, kuituliza timu, kulituliza benchi la ufundi. Kwa hiyo Ahmed Ally, big up to him. Mimi nampa pongezi sana Ahmed Ally, ni mwamba kweli kweli. Mwamba kweli.
Bwana, timu itaingia pale airport, mashabiki wa Simba mmejiandaje kuwapokea?
Sisi leo hatulali. Yaani sisi leo hatulali. Mimi binafsi yangu silali. Na mke wangu nishampigia simu kwamba leo sitorudi. Nilishamwambia kabisa Simba ikiingia, nilishamwambia Simba ikiingia finali mimi sitorudi. Mimi ni kukesha mpaka nione timu yangu imeingia airport. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa. Airport matawi yote, kila tawi linahitaji litoe nini? Litoe gari. Tuelekee airport katika kwenda kuipokea timu yetu wakati inarudi kutoka nini? Kutoka South Africa. Kwa hiyo kikubwa tuandae maandalizi bora yenye utulivu na amani, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani, tusije tukamwangusha mama. Na pongezi kubwa naipeleka kwa Mama Samia na na serikali yake, wametoa support kubwa sana katika kuisupport timu yetu katika kuelekea kwenda kuitafuta nini? Kuitafuta fainali, na tumefanikiwa. Sawa, katika support hizi goli moja mama aliongeza mpaka ikawa milioni 20. Pongezi lingine nampa Azim Dewji. Sawa, Azim Dewji naye vile vile ametoa hamasa kubwa kwa kuweka goli nini? Ameweka milioni 5 mpaka milioni 10 kama mfungaji atakuwa amepata nini? Amepata goli na mtoa assist. Kwa hiyo hii imeleta chachu kubwa na hamasa kubwa kwa wachezaji wetu, na ndio maana wachezaji wamepambana. Pongezi nyingine nalipa uongozi wangu, wewe wakiongozwa na mwenyekiti sawa bodi sawa daktari Profesa Mo Dewji, nampa pongezi sana. Na vile vile nampa pongezi wajumbe wa bodi akiwemo Try Again na mwenyekiti wetu wa wanachama Mangungu. Na namwambia Mangungu sina ugomvi naye tena. Hichi ndio nilichokuwa nakitaka GB 64. Umeelewa?
Rudia, rudia.
Kwa hiyo hichi ndio nilichokuwa nakitaka GB 64. Sina ugomvi naye. Umeelewa? Yaani ugomvi na uongozi wa Simba nimemaliza. Timu imeshaenda fainali na ndio nilichokuwa nakitaka. Yote nilokuwa naongea nilikuwa naongea kwa ajili ya kuijenga Simba. Na Simba ndio hii imejengeka, na hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka sisi. Kwa hiyo sina ugomvi na Mangungu mwenyekiti wangu, sina ugomvi na Try Again, sina ugomvi na kiongozi yoyote wa Simba. Yaani wale kwa uhuru, wawe na uhuru, waishi kwa uhuru. Na Mungu awape maisha marefu, kwa sababu wamebeba zima kubwa ya mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 20. Leo timu ingefanya vibaya watu wangezimia.
Watu wangekufa, watu wangeuliwa, wangekufa na pressure, watu wangepata maradhi ya pressure, maradhi ya kisukari kama tunavyofahamu. Lakini kwa sababu Simba imetinga fainali, watu wote afya zao ziko juu na wataziona nyuso za wana Simba zinavyong'aa mafuta. Kwa hiyo mimi naupa uongozi viongozi wetu, sawa, waliokuwepo madarakani na wale ambao waliopita, kina Mkwabi nawapa pongezi zao, kina Nyange Kaburu, kina Adelage, Mzee Dalali, wote tunawapa nini pongezi. Kasoro mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi amekaa pembeni, Kaduguda, mimi simpi pongezi yoyote. Yeye akaa hivyo hivyo aseme Simba mbovu, viongozi wetu wabovu, lakini Simba yetu ishakwenda fainali na uongozi wetu umetulia. Tunachohitaji ili kombe, mikakati iwe mikali. Kuanzia sasa viongozi wetu wanatakiwa waweke game plan ya away. Twende tukatafute sare, turudi hapa tulilete kombe nyumbani, tusije tukalipoteza kama tulivyolipoteza 1990 na ngapi? 93. Kwa sababu tunaanzia away tunakuja kumalizia nyumbani.
Wanasema pia, tumalize na hili, wanasema pia nyinyi mna furaha lakini wao walikwisha kufika hapo.
Wamefika, walicheza na nani? Wao wamecheza nusu fainali na timu ya South Africa hiyo hiyo, lakini ilikuwa inashika mkia kwenye ligi yake na imeshuka daraja mpaka leo haijapanda. Sisi tumecheza fainali na timu inayoshika nafasi ya 3 kwenye ligi ya South Africa ambayo ni ligi namba 3 kwa sasa hivi. Umeelewa? Nchi ambayo ligi yake imetoa mwana fainali wa klabu bingwa. Sasa mtu anayeshika nafasi ya 3 na ambaye yuko kwenye fainali ya kombe la MTN, umeelewa, amemtoa Mamelodi Sundowns, ndio tuliocheza naye sisi, sio Jwaneng Galaxy ambaye ameshuka daraja. Kwa hiyo sehemu tulizopita sisi, wao robo fainali walicheza na Rivers United ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 13 kwenye ligi yake. Haipo, yani nchi ya Nigeria kwenye ligi, kwenye rank ya CAF haishika hata kwenye 10 bora, haimo ligi yao. Lakini sisi nusu robo fainali tumecheza na Al Masry, inatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika na inashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri. Unaona sasa robo tofauti uliopo. Wao wamecheza na nani? Na Rivers United robo fainali. Sisi tumecheza na nani? Na Al Masry. Wao wamecheza nusu fainali na Marumo Gallants inashuka daraja. Sisi tumecheza na nani? Na Stellenbosch ambaye anashika nafasi ya 3 katika ligi ya South Africa. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Fainali yetu sisi ni tamu. Umeelewa? Yaani fainali yetu sisi ni tamu. Na sisi tunalileta ile kombe. Wao walianzia nyumbani wakapigwa goli 2. Wakaenda ugenini wakapata kigoli kimoja cha penalti. Sisi tunaanzia away tunakuja kulileta kombe nyumbani. Wao hawakuliwahi hata kulishuhudia kombe, wameliona kwenye TV. Sisi kombe tunalileta wapi? Uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja utafurika. Hii mechi haihitaji hamasa. Umeelewa? Hii mechi kila mwana Simba anatoka mkoani, anatoka Zanzibar, anatoka Kenya, anatoka Uganda, nchi zote Kongo, wana Simba wote tulikuwa tuungane tuje kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Berkane atoke pale.
Ukikutana na Mangungu unaweza kumwambia nini?
Namwambia nampenda sana. Hicho alichotufanyia ndio tulichokuwa tunachokihitaji. Unajua, ngoja nikwambie, kiongozi bora ni yule anayekubali kukosolewa. Sijui umeelewa? Kiongozi bora ni yule ambaye anayekubali kukosolewa. Yaani unapokosea unakubali makosa yako. Na Mangungu aliyakubali makosa kabla Simba haijaingia fainali. Na mimi nilishamsamehe Mangungu na uongozi wake kabla hatujaingia fainali, hata msimu hatujaanza. Tulikutana Bunju, sawa, kwenye kusoma nini? Kusoma kisomo dua lile kwa kuwarehemu wazee wetu. Nilikutana naye na tukasameheana, umeelewa, na tukaunganisha Simba yetu, tukawa Simba nguvu nguvu moja, na hichi matunda yake ndo haya. Sasa hivi tunakwenda wapi? Fainali. Kwa hiyo hao ndo viongozi bora, hakukasirika, umeelewa, hatukugombana kwa sababu anajua nilichokuwa nakiongea ninahitaji maendeleo ya nini? Ya Simba Sports Club. Na kweli wakafanya sajili zilizokuwa bora. Leo unaletewa Pimpin Musa Kamara, sijui umeelewa. Leo unaletewa Deborah Fernandez, umeona alivyoingia pale katikati. Unaletewa Kagoma mgongaji. Leo unaletewa Valentino Nouma. Leo unaletewa Mukwala, unaletewa Ateba, unaletewa Mpanzu. Sasa wewe utakuwa na ugomvi na viongozi wako. Lakini kipindi kile ulikuwa unaletewa nani? Unaletewa kina Sawadogo, kina Bakari Sali. Wachezaji wamekaa miezi 9 hawajacheza mpira, ndio unaletewa waje kuivusha Simba nusu finali. Na halafu wamefanya lishapu ya kikosi, wameondoa wachezaji wote ambao mamluki, ambao walikuwa wanaihujumu Simba na kuisababisha Simba isiende hatua nini ya nusu finali kutokea robo. Wamemuondoa Chama, wamemuondoa Saido, wamemuondoa Miquissone, wamemuondoa Inoki Inonga. Acha wote wachezaji wote ambao wenye umri mkubwa, alafu wakatuletea vijana wadogo kina Jincha Zau, kina Valentino Nouma ambao umri wao ni mdogo, wanahitaji upambanaji. Na siku zote wana Simba niliwaambia, kunyweni mtoli nyama mtazikuta chini. Mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and time.
You must know at what time do you defense. You must know at what time do you hold. You must know at what time do you attack. Na ndio maana Simba ukiangalia dakika 45 za kwanza, dakika 15 za kwanza Simba ameanza kuzuia. Sio umeelewa hapo? Unaona time hiyo? 15 za kwanza Fadlu Davids Professor alizigawa, tuzuie kwanza tumwangalie mpinzani wetu anakujaje. 15 za pili tukawa tunauchezea mpira, tukawa tunaongoza kwa ball possession. 15 za mwisho ndo tukatafuta nini sasa? Tukatafuta goli, tukapata ile penalty. Unaona huu mpira huu? Huyu ndio GB 64. Si umeelewa? Kipindi cha pili nao akazigawa dakika 15 za kwanza tukaanza kuzuia. Dakika 15 za pili tukawa tunachezea mpira. 15 za mwisho tukawa tunalitafuta goli. Ndio hizi nani mashuti mawili aliyopiga Elia Mpanzu. Moja lilomshinda kipa lile akaenda akafanya nini? Akalitoa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Fadlu Davids anaendana na principles za mpira wa sasa. Nilishawaambia mpira wa sasa ni commitment, space and time. Create a chance, stop a chance, watu wasitumie nafasi. Alafu tumia nafasi. Leo tulichokikosa ni matumizi ya nini? Ya nafasi, kwa sababu tumeenda tuko away, tumeenda kwa ajili ya kuzuia, kulinda matokeo tuliyokuwa nayo. Si umeelewa? Lakini swala la kutengeneza nafasi tumetengeneza na tumepata attempt ngapi? Attempt 3. Si umeelewa? Tumepata penalti moja ambayo VAR imefanya nini? Imeamua sio nini, sio penalti. Sio unaenda South Africa unakifunga kigoli chako cha mchongo kinakataliwa, unaanza kupiga piga kelele. Unaona penalti ile, penalti dhahiri kabisa. Lakini wana Simba tukarudi mchezoni, Chabalala wanayemsema kwamba aongei, leo alikuwa ngado kwa ngado. Matukio matatu Chabalala amehusika. Anaenda kumconvince refa aende kwenye VAR. Ndio maana nikawaambia Simba kubwa. Umeelewa? Wao usione Diadora wajinga. Kuja kufanya nini? Kuja kuidhamini Simba katika kuitengenezea jezi. Kwa sababu kampuni kubwa ya jezi inahitaji mambo kama haya. Inahitaji timu zinazofanya vizuri na kwenye renki yako uwe katika tano bora ndio wanaweza kukutengenezea jezi. Sasa wewe nimesikia za chini chini nao wanaomba Diadora watengenezee jezi au Adidas au Nike. Walingane na nani? Na Simba. Wao nawaambia kampuni tano duniani, yani Nike, Diadora, Puma, si umeelewa? Adidas, Nike, hizi kampuni tano huwa hazitengenezi tenda, hazichukui tenda za jezi. Haziji kukuomba wa kutengenezea jezi au merchandise zako. Kama kwenye renki ya kafu usomeki kwenye tano bora. Na ndio maana leo angalia Adidas yuko kwenye kifua cha nani? National Rally. Si umeelewa? Huyu Diadora alikuwa anawatengenezea jezi nani? Zamaleki. Sasa hivi baada ya Zamaleki kutoka kwenye tano bora kanyang'anywa. Sasa hivi amechukua nani? Amechukua Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ina maana Diadora pamoja na Jayrutty wamekuja wakati mwafaka. Na ndio maana walikuwa wanapiga kelele, oh, bilioni 7 nyingi, bilioni 7.6 nyingi. Hiyo mikataba yenu ni ya uongo. Wakaambiwa tulieni, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Sasa hii ndio tafsiri yake. Simba thamani yake ni kubwa sana. Si umeelewa? Kwa thamani ya Simba ni kubwa, na ndio maana leo mkataba wa jezi umekuwa ni mkubwa na kampuni inayokuja kuitengenezea jezi Simba nao ni kubwa. Na nilishawaambia nini maana ya neno Diadora? Neno Diadora limetokana na neno Diaz. Ile neno la kwanza dia imetokana na neno Diaz Kiitaliano, kwa sababu hii kampuni inamilikiwa na Waitaliano. Kwa hiyo Diaz ndio imetokana neno dia. Maana yake ni kitu. Dollars inatokana neno dollars. Dola, dia, dola. Dollars maana yake chenye thamani kubwa. Kwa hiyo dia dola ni kitu chenye thamani kubwa. Na leo Simba wameonyesha kwamba sisi ni timu yenye thamani kubwa. Simba sasa hivi inaenda kugombania nafasi ya tatu. Na kama Mamelodi jana angetolewa tu, biashara yake ilikuwa imeisha. Simba alikuwa anaenda nafasi ya pili. Yaani wa kwanza National, wa pili nani? Wa pili Simba Sports Club. Lakini kwa sababu Mamelodi anaendelea, yupo kwenye finali. Yeye atakaa juu yetu, sisi tunakaa tunamtoa Experience de Tunis, tunakaa pale. Kwa hiyo Simba iko kwenye tatu bora barani Afrika.
Nikushukuru sana.
Asante sana.